Ya Bwana iwe nawe. Karibu tena katika darasa letu. Dini ni adui nambari moja wa Ukristo. Dini ndiyo iliyomuua Yesu Kristo ambaye ni mwanzilishi wa Kristo. Dini hiyo ndiyo iliua wafuasi wote wa kwanza wa Yesu Kristo ambao waliupokea Ukristo kutoka kwa Kristo na wakawa na jukumu la kutangaza au kueneza Ukristo huo. Sasa basi, Ukristo kama Ukristo si dini na wala haijawahi kuwa dini. Ukristo ni ufunuo wa maisha au ni maono ya namna ya maisha ambayo maono haya yameletwa na mwanzilishi ambayo ni Yesu Kristo. Ndio maana tunaitwa Wakristo, watu wanaomfuata Kristo, watu wanaoishi na kuenenda au kukaa na tabia za Kristo. Sasa basi, tofauti kubwa ya Ukristo na dini iko hapa. Dini siku zote lengo lake ni kuwafunga watu. Lengo lake ni kuwafanya watu waishi katika mfumo wa kitumwa, mfumo wa kidhalimu, mfumo ambao utataka mapenzi ya watu fulani yatimizwe. Lakini Ukristo lengo lake kubwa ni kufungua fikra za watu, ni kufungua fahamu za watu. Ndio maana ukiangalia mahubiri yote ya Yesu Kristo yalikuwa ni mahubiri yanayolenga mtu ajitambue, mtu afunguke, mtu afunguke, ajue uwezo alionao, ajue nguvu alionayo, ajue thamani alionayo. Kwa namna hii basi tunaweza tukaona jinsi ambavyo dini imekuwa na athari kubwa katika maisha yetu kama Waafrika. Unaona, badala ya dini kuleta ukombozi, dini imeleta utumwa. Ni kitu ambacho tutaendelea kukisema kila siku, ya kwamba watu waliotuletea ukoloni, watu waliotuletea utumwa walikuwa na dini zao, walituhubiria tukakubali kufuata dini zao, lakini wakatufunga minyororo, wakatutoboa miguu na mikono, wakatubeba utumwani. Watu hao wakaleta mateso, japokuwa walisema kwamba wamekuja kutuhubiria tupate uzima, lakini wakawa ni watu waliogeuka kutuletea mateso. Hiyo ni kwa sababu ya dini. Angalia athari ambazo tumekuwa nazo mpaka sasa, ni kwa sababu ya dini. Ukiangalia katika jamii inayotuzunguka, kila mtu unayemuona awe ni mbaya kiasi gani, ana dini yake. Angalia wezi wanaoibia watu, wana dini zao. Angalia wanasiasa mafisadi wanaoibia watu bila huruma, wanaiba mabilioni ya pesa, wanaenda kuficha nje ya nchi, wana dini zao. Akina dada wanaojiuza, wanazaa watoto wanawatupa majalalani, chooni, wana dini zao. Watu wanaoua albino ili wapate fedha na mali na utajiri, wana dini zao. Dini haijasaidia maisha yetu, zaidi zaidi imeleta uharibifu mkubwa kwenye maisha yetu. Badala ya kuponya imeua. Dini haijawahi kuokoa mtu. Dini imekuwa ni kama lugha ambayo haieleweki miongoni mwetu. Badala ya kuleta ukaribu na umoja, imeleta mmomonyoko. Hebu angalia magaidi wanaojitoa muhanga, wanaua watu, wana dini zao. Dini imesababisha watu wakaabudu sanamu, watu wakamwacha Mungu wa kweli, watu wakapoteza fahamu zao, watu wakajiona ni duni. Dini imesababisha Waafrika kuishi maisha feki, maisha ya kuigiza, wakaishi maisha ambayo sio yao, wakajiona wao ni kama watu ambao wako duniani kwa ziada tu, hakuna mpango wa wao kuwepo. Dini imeharibu maisha yetu. Dini imeleta umaskini mkubwa miongoni mwa jamii zetu. Ndio maana watu wako tayari kujenga makanisa makubwa ya gharama kubwa, lakini wanaishi katika umaskini. Watoto yatima wanateseka, wajane wanahangaika, lakini wao wamelenga kukuza dini, kwa sababu dini inalenga katika kunyonya.
na haiko kusaidia maisha ya watu. Ndugu yangu unayefuatilia kipindi hiki, tunapozungumza haya tunataka uwe unatafakari, unajiuliza maswali. Kama dini ingekuwa inasaidia, angalia jamii yetu, je, ingekuwa kama hivi ilivyo sasa? Kama dini ingekuwa ni msaada, tungekuwa hapa tulipo sasa? Na je, kama ndani ya dini kuna kweli, kwa nini ilimuua Yesu? Kwa nini dini iliua wanafunzi wa Yesu? Kwa nini waliotuletea utumwa walikuja na dini? Kwa nini wamishonari walikuja na dini lakini walikuwa wanaleta ukoloni na utumwa? Lakini pia bado kuna swali la kujiuliza, kama dini inasaidia, kwa nini hauzungumzi ukweli juu ya maisha yetu wa Afrika? Kwa nini haizungumzi ukweli juu ya matendo maovu yanayofanyika ndani ya dini? Kwa nini bado kunaendelea uharibifu? Angalia viongozi wa dini wanavyoharibu maisha ya watu. Angalia wanavyobaka watoto. Angalia wanavyoibia watu. Hebu kaangalie historia uone jinsi dini zilivyochangia machafuko katika Afrika. Kaangalia mataifa yaliyochangia machafuko katika nchi za Rwanda, Burundi, Kongo. Ni nchi ambazo zinasema zina dini, zinamwamini Mungu. Dini haijawahi kusaidia mtu. Dini haitatusaidia Afrika. Lakini Yesu Kristo, Ukristo halisi wa Mungu utatusaidia. Wakati dini inasema ya kwamba wewe ni dhaifu, wewe ni mnyonge, ya kwamba wewe umelaaniwa, Yesu Kristo anasema ya kwamba wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Anasema kwamba ukijiamini, hata ukiwa na imani ndogo kama punje ya haradali, waweza kuhamisha mlima ukasema ng'oka na ukang'oka. Huo ni Ukristo, huo ni Ukristo ndio utakaotusaidia. Wakati ambapo dini inakuambia kwamba ukaabudu sanamu ya mzungu, ukainyenyekee, ukaibusu, ukaipigie magoti, Yesu Kristo anasema hautakiwi kuabudu chochote kile hapa duniani ila Mungu pekee aliye mbinguni. Wakati dini inasema kwamba ishi kwa sheria za utumwa, za kukandamizwa, za unyonge, Yesu Kristo anasema kwamba unaishi kwa neno la Mungu. Tena anasema kwamba hatukupewa roho ya uoga, ila tumepewa roho ya ujasiri. Hilo ni neno la Mungu. Huo ndio Ukristo. Tena anasema kwamba sisi sio watumwa, bali ni wana wa Mungu. Haishi kusema hapo tu, anasema kwamba sisi ni uzao mteule, ni ukuhani wa kifalme. Kwa hiyo hakuna nafasi ya kuwa mnyonge, hakuna nafasi ya kuwa mtumwa. Haujaumbiwa kuja kuwa mtumwa, haujaumbiwa kuja kukandamizwa. Hata uitwe majina gani, uitwe mataifa, Mungu anasema wewe ni mwana wa Mungu. Huo ndio Ukristo. Dini inataka ikukandamize uwe maskini, lakini Mungu Yesu Kristo anataka uinuke na nguvu, anataka usimame na utetee haki zako. Asante kwa kuwa nasi siku ya leo. Ninaamini hiki ulichojifunza kitaanza kuleta changamoto mpya katika akili yako. Utainuka na utakuwa na nguvu na haki mbele za Mungu wako. Bwana akubariki.